Aliushika ule mpira, sio kirahisi hivyo.
Garabwe Moyana, Yanga wanaweka ukuta. Mwamuzi anawaambia hapa ndo madhubuti kabisa, hapa ni barabara, napaswa kuweka ukuta hapa. Galabwe Moyana, mpira wa adhabu. Moyana, goalkeeper amechacha mnata na nyaka mpira ule.
Jaribio zuri ambalo limefanywa na Rollers, lakini ule mpira haukuwa na madhara ya kiwango kikubwa sana kwa upande wa Yanga kwa sababu ulipigwa eneo lile lile ambalo Metacha alikuwa yuko pale. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwake kuweza kuutoa ule mpira, lakini ni majaribio ambayo au pengine ni faulu, ni maeneo ambayo Yanga hawataki kufanya makosa mara kwa mara katika maeneo kama yale, kwa sababu ni hatari zaidi kwa upande wao. Kama Rollers wanaweza wakajikuta wakatumia vizuri zile nafasi. Naweza kuona pia uliwekwa ukuta lakini hawakuweza kuugusa ule mpira.
Naam,
Sasa kama ingekuwa ni karibu zaidi pengine ingeweza kuwa na madhara,
Kabamba madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Rollers. Mwamuzi anasema yamechezeka madhambi, upigwe mpira.
na bila shaka naweza kuangalia pia ni dhahiri kabisa,
Dhahiri shahiri alifanyiwa madhambi. Wagare Dikago, mlinda mlango huyo, kama kawaida imekuwa ni desturi kwa walinda milango kuituliza defense na kupanga safu ya ulinzi.
si mbali sana. Unaweza kuangalia pia ni eneo zuri kwa upande wa Yanga kama watalitumia, kama watatumia vizuri hii faulo. Ni eneo ambalo kama una mpigaji mzuri, bila shaka nasema unahesabu.
Naam, wananong'enezana pale Patrick Sibomana na Juma Balinya wanapeana mbinu mbadala, kila mmoja akiwa na fikra ambazo zinaweza zikainusuru timu ama zikaisaidia Yanga. Sibomana moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu, bila shaka atapiga kwa mguu wake wa kushoto, lakini pia Juma Balinya naye yuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupiga mpira ule. Ni mbinu mbadala tu, tuangalie na jaza kule, goal! Yanga wanaandika bao. Nilisema Patrick Sibomana ni moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu, lakini alimwacha Juma Balinya akacheza ule mpira.
Naam,
Ni mbinu mbadala na mipango madhubuti ambayo inawatanguliza Yanga katika bao la kwanza la kuongoza.
bao muhimu sana kwa Yanga kwa sababu wanacheza ugenini, lakini pia ni bao ambalo limebadilisha sasa mchezo. Unaweza kuona pia ni moja kati ya nafasi ambazo tulitoka kuzungumza muda si mrefu, tukasema kama Yanga watakuwa na mpigaji mzuri, ni eneo ambalo unaliona kabisa kwamba unaona, wanasema unaliona goli kwa mbali au unasikia harufu ya goli pale, lakini Isa Balinya ameweza kuweza kutendea haki ule mpira, na hii sasa inapeleka pressure zaidi kwa Rollers kwa sababu wako nyumbani, lakini Yanga pia nao angalau sasa ile pressure yao imepungua kidogo, lakini wanachotakiwa sasa pressure walionayo.